Kwa majina ni Bishop John Odongo. Bishop John Odongo, nimezaliwa hapa Kakamega, mahali inaitwa Maondo, ambako pia huduma huu wa ECM ama Evangelical Christian Ministry ulianzia kama zaidi ya miaka 20 zilizopita. Huduma huu wa ECM ulianza nilipookoka. Mimi Muislamu, baba yangu, wazazi wangu walikuwa Waislamu, na nilipookoka na Roho wa Mungu akiingia ndani mwangu, basi nilikuwa na msukumo na moto wa kushuhudia uzuri wa Yesu ambao alikuwa amedhihirisha katika maisha yangu. Na kwa hivyo katika hiyo hali ya ushuhuda na hali ya kumshuhudia uzuri wa Yesu, watu walianza kuokoka na Yesu akaanza kubadilisha maisha ya watu, na miujiza ikaanza kutendeka, watu wakapona, na ushirika mara ushirika tukaanza kama fellowship kwa house to house, na ndipo ilipoendelea ikakua, na tulipokuwa watu wengi tuliamua kutoka kwa nyumba tukakodesha nje. Tukiwa huko nje, basi ndiko pia Mungu alituongoza kununua mahali hapa na kuanza kuendelea vile unavyoona. Kwa hivyo huu huduma ambao ni wa ECM ilianza tu kama fellowship na sasa ni makanisa zaidi ya 12. Tuko na makanisa Nairobi, tuko na makanisa Bungoma, tuko na makanisa Busia, tuko na kanisa Eldoret. Na tunaendelea kumtumainia Bwana kwa ajili ya kufungua ama kupanuka zaidi. Basi Ebeneza hii ndiyo Mother Church, mahali ambapo tulianzia, na hii ndiyo Mother Church ambako makanisa mengine yanaweza ama yanaita nyumbani. Kwa hivyo tuna maono Bwana kutupanua kwenda Eldoret, kwenda Mombasa, kwenda kote kote. Kama vile maandiko yanavyosema tutakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Judea na kuendelea kote kote duniani. Kwa hivyo ni maono yetu na tunatumaini ya kwamba mwaka huu imekuwa maono yetu. Ukiangalia katika theme ya mwaka ilikuwa ni kwamba uwe mwaka wa maradufu, mwaka wa kuongezeka maradufu, na ninataka kushukuru Mungu maana tayari kihesabu ya watu tunaona Mungu akituongoza, akituongeza kama vile tulivyomuomba tukianza mwaka. Katika makanisa pia kufikia saa hii kuna makanisa matatu ambayo tumekwisha ongeza juu ya makanisa yaliyokuweko mwaka huu. Kwa hivyo ni mwaka ambao tunamwamini Mungu kwa ajili ya kuongezeka maradufu, na nina imani ya kwamba Mungu anayechunga neno lake na kulitimiza anaenda kutendea. Ninakaribisha watu wageni, nakaribisha wahuduma mbalimbali, tuweze kufanya kazi pamoja. Thank you. Nataka kusema kama kawaida challenges zimekuweko, and especially challenge ambayo inatokana na mtu kuokoka nyumbani ama kuhubiri nyumbani kule amezaliwa. Unajua mahali umezaliwa watu wamekuzoea, watu wanakujua, watu wanakushangaa, mtoto wa fulani atatuambia nini? Hiyo ilikuwa moja ya challenge. Lakini nataka nishukuru Mungu, baada ya kudhibitika, watu waliokuwa wakipuuza sasa waliona seriousness yetu, maana kitu imetusaidia sana ni kushikilia utakatifu. Kitu imetusaidia sana ni maombi. Kitu imetusaidia sana ni kutafuta uso wa Bwana. Imetusaidia maana wale waliotuona wana ushuhuda ya kwamba kuna Mungu kweli, kwa sababu Mungu amejionyesha kwa njia mbalimbali. Mungu amejionyesha kwa njia mbalimbali, na furaha yangu ni kwamba kufikia sasa hata mandugu zetu, majirani, watu tuliozaliwa nao, kufikia saa hii sasa hata nikiingia kwa nyumba yao wanasema karibu mtumishi wa Mungu. Lakini challenge ya kwanza ilikuwa mtoto wa fulani, huyu fulani tu anaweza kweli, wewe fulani. Lakini saa hii Ninashukuru kwa sababu sasa watu wanakubali, majirani wanakubali, marafiki wanakubali, jamaa wanakubali. Sasa hata nikiingia kwa nyumba yao, hata nikifanya crusade, kuna ushuhuda mzuri, maana tume maintain ushuhuda. Kitu imetusaidia sana, tume maintain ushuhuda, tume maintain utakatifu, tume maintain ushuhuda, na jambo hilo imekuwa msaada kwetu. Na hali ambayo inaendelea sasa ya kukosa nidhamu mashuleni, nataka niseme ni jambo ambalo halijaanza saa hii, maana Biblia inasema mtoto mleavyo ndivyo anavyokuwa. Maandiko inasema wazi, mfundishe mtoto akiwa mdogo na atakapokuwa mkubwa hatawacha. Kuna mahali wazazi wamezembea, kuna mahali kanisa limezembea, kuna mahali viongozi wetu pia wamezembea. Nikizungumzia wazazi, wazazi wengi wamewachia watoto mashule. Mtoto anaenda shule kuanzia standard 1 ama grade 1 na ataendelea hivyo, hana nafasi ya mzazi kumfuatilia. Na pia kanisa limefika mahali likawachia majukumu yake serikali, na pia viongozi wetu wakafika mahali, yani ukweli wa maneno ni kwamba tumechanganyikiwa. Wazazi hawajafanya nafasi yao. Kuna mahali tumekosea kama wazazi, kuna mahali tumekosea kama wa kanisa, maana kanisa linastahili liweze kufundisha watoto nidhamu na mambo ya kiroho, na mambo haya yote yanaanzia kiroho, na viongozi wetu wanastahili wawe kielelezo na mfano mzuri. Unakumbuka kuna wakati slogan moja ilikuwepo kwa midomo ya viongozi wetu ya kwamba hatupangwingwi. Unakumbuka hiyo slogan ya hatupangwingwi? Sasa ikiwa hiyo roho yaweza kuingia ndani ya watoto wetu na imetoka kwa viongozi na hiyo roho ingie, sasa inamaanisha hautamwelekeza mtoto, hautampanga, hautamfundisha. Kwa hivyo mimi nataka niseme tukubali mahali tumekosea, na kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema na mwingi wa huruma, Mungu anaweza kuturekebisha tena. Mungu anaweza kutulelea watoto wetu, maana maandiko inasema katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 13 ya kwamba Mungu mwenyewe atafundisha watoto wetu na amani ya watoto wetu itakuwa kubwa. Nataka niamini pamoja na wanayonisikia ya kwamba Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwenye uwezo, na Mungu ni mwingi wa upendo. Na tunapomrudia Mungu na kumwambia mahali tumekosea, maana hii haiwezi kutendeka bila makosa fulani mahali, Mungu ni mwingi wa rehema, atatusamehe. Mungu ni mwingi wa rehema, atatusafisha. Na Mungu anaweza kutufundishia watoto. Mungu anaweza kuwarejesha watoto wetu. Ningependa pia kuzungumzia kuhusu hali ambayo iko na hasa wakati huu tunapoelekea katika kupiga kura. Nataka niseme ni majukumu yetu kama wananchi wa Kenya, ni majukumu yetu kama taifa kulinda nchi yetu. Na tutailindaje nchi yetu? Sisi twaweza kuyafanya mambo yote tu katika Mungu anayetutia nguvu. Nataka niseme maneno yanayotoka katika vinywa vyetu inaweza kubomoa nchi yetu. Ombi langu na ushauri wangu kwa Wanakenya, hasa wakati huu wa kupiga kura wa uchaguzi, nataka Mungu atusaidie kubadilisha maneno ya vinywa vyetu, maana kuna uwezo katika maneno. Wakati tunapoona viongozi, watawala wanaotuongoza wakijibishana na kuzungumziana maneno makali makali, nataka niwaambie ya kwamba hiyo ni hatari na hiyo itampa shetani nafasi. Na kabla hatujafikia hiyo wakati, ningelisema tubadilishe maneno ya midomo yetu, tuamini ya kwamba Mungu ako katika utawala, ako katika uongozi na anaweza kuturekebishia nchi yetu. Ninapoangalia katika maandiko utapata ya kwamba Katika Mwanzo 1 mstari wa 2, Mungu anaanza na nchi ama dunia ambaye haina umbo, haina mwelekeo, imejaa giza. Na anapomalizia katika mstari wa 31 unasikia maandiko inatuambia, na Mungu akaona dunia ambayo ameitengeneza ni nzuri sana. Wapendwa wananchi wa Kenya, ijapokuwa hali inaonyesha giza, inaonyesha bila mwelekeo, lakini tunaweza kuirekebisha, tunaweza kuitengeneza, tunaweza kuiboresha kwa maneno ya vinywa vyetu, hasa sana viongozi, hasa sana viongozi. Tunene maneno mazuri juu ya nchi yetu, tunene maneno mazuri juu ya viongozi, tunene maneno mazuri juu ya mmoja na mwingine, tukijua ya kwamba nchi hii ndiyo nchi pekee tuliye nayo, nchi hii ndiyo urithi tunayoweza kupatia watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Kwa hivyo tunahitaji kuilinda, kuilea na maneno mazuri, kuyatamka maneno mazuri. Mungu alipotaka iwe nuru alitamka. Mungu alipotaka uwe na mimea alitamka. Wacha tutamkie nchi yetu maneno mazuri, na hatimaye hata kama haina sura mzuri, haina umbo mzuri kwa sasa, hata kama saa hii imetanda na giza, tunaweza kumaliza na nchi nzuri sana. Asante sana popote watu wa Mungu mnaponisikia. Ningelipenda kusema karibuni sana katika kanisa letu la Ebeneza. Popote mlipo, nataka niseme ni mahali ambapo unapokuwa utashuhudia uzuri wa Mungu. Ningelipenda pia kutumia hii nafasi kukaribisha watendakazi pamoja nasi kwa ushirikiano zaidi, maana kwa pamoja tunaweza kuboresha, tunaweza kuinua ufalme wa Mungu wetu. Karibu sana popote mlipo, tuweze kufanya kazi ya Mungu pamoja.